Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Tunaendelea leo kwenye aya hii nambari 144, inasema qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra wa innal ladhina utul kitaba laya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika tunaona kutazama kwako sana mbinguni, kila wakati unaelekeza uso wako mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tutakuelekeza kwenye kibla unachokipenda unachokiridhia. Fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, basi kuanzia sasa elekea ukiswali upande wa Masjidil Haram. Allah amemwambia mtume wake, naona unaangalia angalia mbinguni mara kwa mara. Bimaana alikuwa anaomba, anatarajia, anatamani aonekanwe hamu yake na shauku yake, na likubaliwe ombi lake, aruhusiwe kile anachokipenda moyoni mwake, abadilishiwe kibla. Ikafika wakati Allah akamkubalia na akamwambia hivi, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika naona unavyoelekeza mara kwa mara uso wako juu kwa kuomba. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi kwa sasa nitakuelekeza kwenye kibla unachokiridhia. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, basi elekeza uso wako ukiswali upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Hiyo kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah akasema wa haithu ma kuntum, na nyinyi waumini wafuasi wa huyu mtume, na nyinyi popote mtakapokuwepo kwenye uso wa ardhi huu mkiswali, fawallu wujuhakum shatrahu, elekezeni nyuso zenu upande huo. Kwa hiyo si amri kwake yeye tu mtume na wafuasi wake, inawahusu popote mtakapokuwepo katika ardhi mkiswali, elekezeni nyuso zenu upande wa Masjid al-Haram, kwenye al-Kaaba. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, na suala hili si jipya, si maamuzi ya kukurupuka, lipo limeandikwa kwenye vitabu vilivyotangulia. Wa innal ladhina utul kitaba, na hakika ya watu waliopewa kitabu, Watu waliosoma Taurati, waliosoma Zaburi, waliosoma Injili, la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wallahi wanajua agizo hili ni haki kutoka kwa Mola wao. Wameandikiwa tangu huko nyuma, kabla huyu mtume hajaja, wasifu wake wote na yatakayojiri katika zama zake. Tangu huko nyuma akijulikana kwamba ni Imamu al-Qiblataini, ni imamu atakayeongoza watu wake katika sala kwa kuelekea vibla viwili. Kwa hiyo hili suala lenyewe la kuambiwa badala ya kibla hichi elekea sasa hichi ni jambo kongwe, wanalijua watu wa kitabu. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, hakika ya wale waliopewa kitabu wakakisoma wakakifahamu, wanajua fika hichi ni kitendo au ni agizo la haki kutoka kwa Mola wao. Wamallahu bighafilin amma ya'malun, wanaamua kupinga kwa maksudi, lakini Allah hakuwa ni mwenye kughafilika kutokana na wanayoyafanya. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, hakika tunaona mgeuko wa uso wako mara kwa mara kuangalia juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tarda, basi tutakuelekeza kwenye kibla unachokiridhia. Maana ya aya ni kwamba Allah kamwambia hivi, qad nara taqalluba wajhika fi samaa li'annahu kathiran ma ra'ayna taraddudu basaraka ya Muhammadun jihata samai, ni kwa sababu tunakuona ewe Muhammad unavyokuwa ukaangalia angalia juu mara kwa mara. Ni sifa ya mtu mwenye kuomba, anayemuomba Mola wake, anaangalia juu au anaelekeza juu mikono yake akaomba. Kwa hiyo Allah ambia, naona mara kwa mara unaelekea juu, tashwiqan au tashawuqan litahwili alqibla, unaelekea juu ukiwa na tamaa na shauku ya kutaka upewe agizo la kubadilisha kibla. Kwa hiyo kwa sababu nakuona muda mrefu, mara nyingi unatamani hili jambo, sasa ninakupa unalolitamani. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, nitaruhusu uelekee kwenye kibla unachokiridhia, nitakuelekeza kwenye kibla unachokiridhia, unachokipenda. Yani falanuwajjihannaka ila qiblatin tuhibbuha, tutakupa ruhusa, tutakupa agizo uelekee kwenye kibla unachokipenda. Wa hiya alkaabatu almusharrafa, kibla chenyewe ni Kaaba tukufu ile. Qiblatu abika Ibrahim, Kaaba ndiyo kibla cha baba yako Ibrahim. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatokana na Nabii Ibrahim kwa kupitia mwanawe wa kwanza Ismail. Hawa wengine mitume waliokuja kwenye taifa la Banu Israil wanatokana na Nabii Ibrahim kupitia kwa mwanawe wa pili Ibrahim, Ishaqa. Kwa hiyo unapenda uelekezwe kwenye kibla cha mzazi wako au babu yako Ibrahim, tutakuruhusu kuanzia sasa elekea kwenye kibla hicho. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, basi elekea kwa sasa, kuanzia sasa upande wa msikiti mtukufu, upande wa Alkaaba. Yani tawajjaha fi salatika nahwa alkaabati almuazzama, kuanzia sasa ukiswali elekeza uso wako upande wa Alkaaba tukufu. Hiyo ni agizo kwake yeye binafsi, na kwa ujumla kwa wafuasi wake Allah akasema, wa haithu ma kuntum, na nyinyi waumini popote mtakapokuwepo juu ya ardhi hii, Mkiswali fawallu wujuhakum shatrahu, elekezeni nyuso zenu upande huo. Ndio unaona tukiswali tunaelekea iliko Alkaaba. Kwa hiyo watu walioko kaskazini mwa Alkaaba wanaelekea kusini kuielekea Alkaaba. Watu walioko kusini mwa Alkaaba, akina sisi, tunaelekea kaskazini usawa ilipo Alkaaba. Watu walioko mashariki ya Alkaaba wakiswali wanaelekea magharibi, maana ndiko iliko Alkaaba. Na watu walioko magharibi wakiswali wanaelekea mashariki, kwa sababu ndiko iliko Alkaaba. Dunia nzima tukiswali tumeizunguka ile Alkaaba. Kwa hiyo hapo ilipo Alkaaba, watu wote duniani wakiswali wanaelekea hapo, kama vile mnavyoona watu wanavyoenda kuhiji. Wakati wa swala ukifika, si watu wanakuwa wanafanya tawafu pale. Wakati wa swala ukifika, pakikimiwa, kila mtu alipo anaitazama Alkaaba. Kwa hiyo ni duara lile linafanyika dunia nzima, popote watu walipo wakiswali wanaelekea Alkaaba. Inafahamika hivyo. Watu wote duniani wakiswali wanaelekea pale usawa wa Alkaaba, ndo kibla hii. Wa haithuma kuntum, popote mulipo, fawallu wujuhakum shatrahu, mkiswali elekezeni nyuso zenu upande wa Alkaaba. Yani wa haithuma kuntum ayuha almu'minun, na popote mtakapokuwepo enyi waumini juu ya ardhi hii, fatawajjahu fi salatikum nahwa alkaabati aidan, na nyinyi pia mkisali elekezeni nyuso zenu upande wa Alkaaba. Wa innal ladhina utul kitaba, na hakika ya waliopewa kitabu, la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wallahi wanajua kwamba hii agizo hili ni haki kutoka kwa Mola wao. Innal yahuda wan nasara, hakika ya Wayahudi waliosoma Taurati na Manasara waliosoma Injili, la ya'lamuna, wanajua fika, wanajua kwa uhakika. Hiyo lam kwenye ya'lamuna ni lamu ya kusisitiza, inaitwa lamul qasam. Wanajua fika anna hadha tahwila lilqiblati, kwamba hii amri ya kubadilisha au kugeuza kibla, haqqun min indillahi, hii ni amri ya haki inatoka kwa Allah. Waliambiwa mtume huyo wa mwisho ataamrishwa abadilishe kibla. Walakinnahum, lakini hawa watu kwa sababu ya ushindani wao tu na kupinga kwao kwa makusudi, yuftinuna nnasa biilqai shubuhati, wana dhamira ya makusudi ya kuwaingiza watu katika fitna, kuwatatanisha. Wao wanawaambia watu ambao hawakusoma vitabu vilivyopita, mtume gani huyu anababaisha, mara kasema hivi, mara kasema hivi. Lakini wao wanajua kwamba hili suala wameshaambiwa, limeandikwa kwenye vitabu vyao vilivyopita. Wanajua hili jambo ni la haki, lakini maksudi wanawatatanisha watu wasiofahamu. Wanafanya makosa huku wanajua kuwa wanafanya makosa. Wama Allahu bighafilin amma ya'malun, wacha wafanye wanavyofanya, waelewe kwamba Allah hakuwa mwenye kughafilika na haya wanayoyafanya hapa duniani, kwamba dini ya haki wao wanaitangaza ni dini ya batili, kwa sababu wao walishaikataa na watu wengine wote waachane nayo. Watu wa mjini husema kama mbwai na iwe mbwai, si wacha tuende motoni, lakini na hawa hawatokwenda huko peponi, tutaenda nao pamoja. Kama Ibilisi vile alivyoamua, basi na wao ndo wanaamua vile vile. Haya masala si mageni kwao, wanayafahamu, yameandikwa kwenye vitabu vilivyopita, lakini kwa maksudi wanawaingiza watu kwenye fitna, wakaleta shubuhati kwenye dini ili watu wasiofahamu wachanganyikiwe, watatanike, wawe na utata. Wanafanya makosa ya maksudi, lakini si wajinga kwamba hawajui, wanajua, wallahi wanajua. Allah anasema Qad nara taqalluba wajhika fi samai, kwa hakika tunaona mgeuko mgeuko wa uso wako kuangalia juu kila wakati, kutaka ridhaa ya unalolitaka. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tutakuelekeza kwenye kibla unachokipenda. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, basi sasa elekeza uso wako upande wa Alkaaba. Wa haithuma kuntum ayuha almu'minun, na popote nyinyi waumini mtakapokuwepo juu ya ardhi hii. Fawallu wujuhakum shatrahu, yani fatawajjahu fi salatikum nahwa alkaabati aidan, na nyinyi pia mkiswali elekeeni upande iliko Alkaaba. Wa innal ladhina utul kitaba, na hakika ya wale waliopewa kitabu, la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wallahi wanajua kwamba hili ni agizo la haki kutoka kwa Mola wao. Innal yahuda wan nasara, hakika ya mayahudi na manasara, la ya'lamuna, wallahi wanajua, anna hadha tahwila lilqiblati, agizo hili la kubadilisha kibla, haqqun min indillahi, wanajua hii ni haki kutoka kwa Allah. Walakinnahum yuftinuna an-nasa biilqa'i shubuhati, lakini wanapenda kuwatia watu katika fitna kwa kuwapa mambo yenye kuwatatanisha. Wama Allahu bighafilin amma ya'malun, wanafanya wafanyavyo, lakini hakuwa Allah mwenye kughafilika na wanayoyafanya. Usifikirie Allah kaghafilika, hajui, anajua wanachokifanya. La yakhfa alayhi shay'un min a'malihim, kwa Allah hakijifichi chochote katika matendo yao wanayoyafanya. Wasayujazihim alaiha, na madamu wanajua wanachokifanya atawalipa kwa mujibu wa wanavyofanya, atawalipa matendo yao. Wa fihi waidun wa tahdidun lahum. Maneno haya ya kumalizia kwenye aya hii ni makamio makali Allah anawapa watu waharibifu wa dini. Wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Anasemeshwa Mtume, anapewa maarifa ya kuwafahamu watu waliokufuru katika watu wa kitabu, kwamba kukufuru kwao si kwa bahati mbaya, ni dhamira kutoka nyoyoni mwao ya makusudi. Hawampendi huyu mtume, hawamtaki, hali ya kuwa wanajua ni mtume kweli, lakini wanamkataa. Allah akamwambia mtume wake, wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin, weye hata kama utawafanyia kila muujiza watu wa kitabu, kila ishara wewe waonyeshe. Tamaa ya kibinadamu unasema hawa watu wasomi si wajinga, wamepewa kitabu, wameletewa mitume, wanamfahamu Allah, wanajua siku ya malipo, wanajua kuna nyumba mbili, moto na pepo. Watachaguaje moto kwa makusudi? Kwa hiyo sasa inaelekea labda kuna jambo hawajafahamu. Kwa hiyo utakuwa na tamaa kwa sababu kuna jambo hawajafahamu. Lipi niwafahamishe? Vipi niwafahamishe waelewe, wafuate ukweli? Lakini Allah akawa anampa aya za kumfanya afahamu kwamba hawa hawajapotea kwa sababu ya kutokujua. Kupotea kwao ni kwa makusudi, wameamua hivi. Sasa huna la kuwafanya hawa wakakuelewa, wakakukubali, wakakufuata. Wameamua wawe wapinzani kwako. Kwa hiyo huna cha kukifanya wakakufahamu, wakaukubali ukweli. Ukweli wanaujua, lakini hapo ulipowekwa ukweli hawakuridhika napo. Kwa nini apewe huyu? Hili ndo tatizo. Kwa huyu sisi hatukubali. Sasa Allah anamwambia mtume wake, wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin, Hata kama utakuwa na uwezo wa kutoa kila aina ya muujiza, kila aina ya aya, ishara, uwape watu wa kitabu wafahamu ukweli, ma tabi'u qiblatak, utakuwa unajisumbua bure. Hawa hawatokubali kufuata kibla chako, hawatokufuata, hawakutaki, hawakutambui. Kwa maana hiyo basi, walichoamua ndo washaamua. Wama anta bitabi'in qiblatahum, na kuanzia sasa hutakiwi na wewe kufuata kibla chao. Wao hawatokikubali chako, na wewe usikifuate kibla chao. Kama ni upinzani, basi ni upinzani kweli uwepo. Wama ba'dhuhum bitabi'in qiblata ba'd, lakini sio baina yako na wao tu, hata wao wenyewe watu wa kitabu, baina ya Mayahudi na Manasara, wao wenyewe hawakubaliani kufuatana vibla vyao. Mayahudi hawawatambui Manasara na Manasara hawawatambui Mayahudi. Kwa hiyo Mayahudi hawatoyafuata ya Manasara na Manasara hawatoyafuata ya Mayahudi, watabaki hivyo hivyo tu kama tulivyopita huku nyuma. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Mayahudi wanasema Wakristo hawana dini, washawatoa kabisa. Na Wakristo nao wanasema Mayahudi hawana dini, wamewatoa. Wanakufurishana, wahum yatluna alkitaba, hali ya kuwa wote wamepewa vitabu na maandiko ya Allah hayapingani, yanafanana, hata kama ni vitabu tofauti, lakini maagizo yake yana lengo moja, hayapingani. Kwa hiyo kama kila mmoja akajichukulia la kwake, hataki la mwenzake, basi tofautianeni tu, kila mmoja akubali la kwake, afuate la kwake. Iko siku ya kuja kupewa ufafanuzi wa hitilafu zenu. Ila Allahi marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fi takhtalifun, nyote marejeo yenu ni kwa Mola wenu mmoja Allah. Mkifika kwake ndo atakwenda kukupeni detailed information, taarifa kamili, fima kuntum fihi takhtalifun, kwenye yale ambayo mlikuwa mnahitilafiana. Kwa hiyo dini tofauti, watu wanahitilafiana, lakini hata na sisi tumeambiwa maneno kama hayo. Waislamu wenyewe wakihitilafiana wanaambiwa kwamba nyote marejeo yenu ni kwa Allah, mkifika huko mtakwenda kukuta usahihi uko wapi kwenye mambo mliohitilafiana. Waislamu wenyewe sasa hivi tunatoana peponi, tunatiana motoni, tunanyimana toba. Yani shekhe mmoja anamwambia mwingine, yule hana toba, yule kalbu nari, yule mtu wa motoni. Yani yeye kajiweka pazuri, wenzake anawatia motoni. Utasema hicho kitabu kapewa yeye cha orodha ya watu wa peponi, anamtia na kumtoa anayetaka yeye. Kwa hiyo hitilafu zipo, watu wanahitilafiana. Nyingine nzuri ni kwa sababu ya ufahamu na jitihada za watu, lakini hitilafu nyingine mbaya za jeuri kama hii ambayo mtu anajua anachokisema, lakini anasema huu ndo msimamo wangu mpaka siku ya Kiyama. Huyu jamaa ni kweli kapewa, lakini mimi sikubaliani naye, namkataa. Kwa hiyo anaambiwa Mtume na wanaambiwa wanaomfuata Mtume wafahamu hizi hitilafu duniani. Nyingine zina faida, lakini nyingine ni hitilafu za kiburi tu, jeuri tu, zina matokeo mabaya. Wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli aya, kama utawafanyia kila aina ya muujiza, utawaonyesha kila aina ya ishara watu wa kitabu, ma tabi'u qiblatak, hawako tayari kufuata kibla chako, hawakufuati hawa. Wama anta bitabi'in qiblatahum, na wewe pia usifuate kibla chao, usiwafuate. Kaeni kwenye upinzani wenu hivyo hivyo. Wama ba'dhuhum bitabi'in qiblata ba'd, hata hao watu wa kitabu wenyewe kwa wenyewe hawafuatani, hawa wanalao na hawa wanalao.
Wala inittaba'ta ahwaahum, kukawekwa onyo, anaambiwa Mtume, wala inittaba'ta ahwaahum, wewe umeshaletewa amri hizi, ushapewa ukweli huu, ukaja ukafanya tofauti. Sasa wala inittaba'ta ahwaahum, ukaja ukaamua ufuate rai zao, unafuata rai zao, min ba'di ma jaaka minal ilmi, baada ya elimu yote hii uliyoipata, kusomeshwa kote huku ulikosomeshwa, halafu uje ukae useme tutafanyaje, watu wana nguvu, tabidi tuwaridhie tupate amani. Amani kitu muhimu. Sasa ili upate salama yako, kama tulivyoambiwa huku nyuma, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, katu Mayahudi na Manasara hawaridhiki na wewe kubaki kwenye Uislamu wako mpaka uache Uislamu wako ufuate mila yao, ndio kufuata kibla chao. Ya Uislamu wako yote wasioyataka uyaache, ufate wanavyokuelekeza, ndo upate ridhaa yao. Sema huyu Muislamu mzuri, Muislamu poa. Hawatoridhika na wewe kubaki kwenye dini yako Mayahudi, na hawatoridhika na wewe ubaki kwenye dini yako Manasara, mpaka uache yale watakayotaka wao uyaache, uache kwenye dini yako, ufate mila yao. Ukifata mila yao wewe ushakuwa mwenzao. Sasa onyo ni kwamba wala inittaba'ta ahwaahum. Ahwa ni yale maamuzi, amri, maagizo yanayokuja kutokana na watu, rai za watu kichwani. Wanakaa kwenye vikao vyao huko wakashusha maazimio, maazimio yanatolewa kama ni oda, watu wa chini watekeleze. Wanakaa kwenye majengo yao huko wakapanga, wanayoyapanga yanashushwa chini, nyie ndo watekelezaji. Ya Mungu yapo, mnayaona magumu, yamepitwa na wakati, yanatupiliwa mbali, mnafata ya wanadamu. Hata Nabii Isa aliwaambia watu wake hivyo hivyo, bali nyinyi hamfati yaliyo ya Mungu, ila mnafata ya wanadamu. Watu wanapanga, wako vizuri, wana vikao vyao, wanaamua mambo, maamuzi yanashushwa chini, nyinyi mnatekeleza tu kila mnachopangiwa. Mnachopangiwa na Mola wenu kigumu, kimepitwa na wakati, na wao hawataki mkifuate, mnakiacha, mnafata wanachopanga wao. Sasa kaonywa mtume, lakini anaonywa na kila anayemfuata huyu mtume. Wala inittaba'ta ahwaahum, chonde chonde usije ukawafuata hawa maazimio yao, maagizo yao, ukaja ukafuata maagizo yao ambayo ni mazao ya akili zao. Min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya elimu yote hii iliyokujia, ulivyosomeshwa vyote hivi, ukaona haifai uwaridhie ili upate salama duniani wakupende. Innaka idhan lamina dhalimin, ukifanya maamuzi hayo wewe utakuwa umeshadhulumu nafsi yako tayari, wewe tutakuhesabu ni miongoni mwao. Imefahamika hivyo eh? Lamma dhakara taala ma qalahu sufaha, baada ya Allah kututajia maneno walioyasema masafihi, wale wapumbavu, watu wasio na akili vyema, minal yahudi, katika Mayahudi, ainda tahwili alqibla, maneno walioyasema ya kipumbavu ilipokuja amri ya kubadilisha kibla. Allah alituambia huko nyuma aya tulizosoma jana, min baitil muqdis, mabadiliko yenyewe aliambiwa mtume na watu wake wabadilishe kibla kutoka Baitul Muqdis Palestina kule ila al-Kaabati al-Muazzama, waelekee kwenye al-Kaaba iliyoko Maka. Agizo hili lilipokuja, wakatengeneza propaganda Mayahudi, wakawashughulisha watu wasio na elimu vyema na wale watu ambao imani yao ni changa kwenye Uislamu, wakawaambia huyu jamaa yenu mnaumwamini mtume, sio mtume huyo. Allah hababaishi akasema leo hichi kesho kile, anajua kila kitu. Wakawayumbisha watu pale.
Kwa hiyo baada ya Allah kutubainishia hilo, wa amara rasulahu, Allah akamwamrisha mjumbe wake, mtume wake, bi an yatawajjaha fi salatihi, aelekee wakati akisali, nahwa albaiti alatiq, upande wa Alkaaba. Maombi yako yamekubaliwa, shauku yako ya siku nyingi sasa imejibiwa. Acha kuelekea huko, elekea huko. Baada ya kutujulisha hilo, Allah dhakara fi hadhihi alayati, kwenye aya hizi tunazosoma hapa anatuambia Allah anna ahla alkitaba, kwamba hawa watu wa kitabu, wasomaji wa Taurati na wa Injili, kad intahau fil inadi, wamefikia kiwango cha juu cha inda, yani wanafanya makosa ya makusudi, si kwa kutokujua. Wamefikia kiwango cha juu cha inda, walmukabara, na kibri, yani wamefikia kiwango cha juu cha kibri, ila darajati lyasi min islamihim, kiwango walichofikia kimefika katika daraja ya kwamba hata huyu mtume anaambiwa akate tamaa na kusilimu kwao, kama alivyokatiwa tamaa Ibilisi na kusilimu, na hawa ukate tamaa, utamauke, hawa watu hawatusilimu, hawa hawakufuati. Wenye akili wachache hutokea wanaomwogopa Mungu na wanaojua kweli kuna maisha baadaye, wanakubaliana na ukweli. Lakini wengi wamekaa kama timu, wamefungana vizuri, asitoke mtu hapa, kama motoni na twende motoni, lakini huyu jamaa hatumfuati. Kwa hiyo wamefikia kiwango hata huyu mtume anaambiwa hawa utamauke na kusilimu kwao. Kukufuru kwao ni kwa makusudi, kwa sababu hawana imani na wewe, hawakutaki, hawakupendi. Fa innahum ma taraku qiblataka, kwa sababu hawa watu wa kitabu hawakuacha kukifuata hichi kibla chako, japokuwa kimejengwa na wanaowasema ni wazazi wao waliotajwa huku nyuma, akina Ibrahim, Ismaili, Isaka, Yaqub na wale waliozalikana na Yaqub, wote wanakifahamu kibla hichi. Kwa hiyo pamoja na kufahamu kwao, wameacha kibla hichi lishubhatin aridatin, bishubhatin aridatin taziluha alhujja, wameacha kukifuata kibla wanachokifahamu kwa uhakika kwa sababu ya shubha walioitengeneza. Wametengeneza shubha, ule utatanishi ule kwenye propaganda zao, ili kwamba kwa shubha zao zile wavunje hoja halali zilizonyooka ambazo zimo kwenye vitabu vyao na zimo kwenye kitabu hichi alichopewa huyu mtume wanayemkataa. Kwa hiyo kwa propaganda wanataka wauzime ukweli. Watu wa propaganda mnawafahamu wanavyofanya nyinyi, si wageni nao. Inatengenezwa tatizo, alafu lile tatizo linakuwa ni sababu ya kuzuia wanachotaka wakizuie, kuzima wanachotaka wazime. Kwa hiyo hawa watu walimu wao ni hawa walimu wa propaganda duniani. Wa innama khalafuka inadan wastikbara, hawa watu pamoja na kwamba wamesoma kitabu au vitabu, wamekukataa kwa sababu ya inda tu na kiburi. Kibri tu kimewazidi, si kwamba hawafahamu ukweli. Kwa hiyo hawatokukubali hawa, kwa sababu kutokukubali ndo azimio lao kuu, ni dhamira yao ya makusudi kwenye nyoyo zao. Wa fi dhalika tasliyatu lahu sallallahu alayhi wasallam, aya hii kushuka ni kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam asiwe na wakati mgumu, asipoteze nguvu zake nyingi kwa hawa watu. Hawa watu wamemkataa, kwa hiyo ajue kukaa nao tu, ajue na maadui tu. Analiwazwa min jahudi wa takdhibi ahli alkitabi, kutokana na upinzani na ukadhibishaji wa watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Wanakataa kwa makusudi. Kwa faida gani wanajua wenyewe, hasara gani watapata wanajua wenyewe, lakini wanakataa kitu wanachokielewa. Mungu ndo huyo huyo mmoja dunia nzima, mitume wote kawatuma yeye, wamekuja na common message.
Watu wote wamwabudu Muumba, wasiabudiane wenyewe kwa wenyewe. Wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak, yani wallahi tunaapa, na hapo imekuja wala in, hiyo lamu ni lamu alqasam litaakidi alkalam, lamu inayoonyesha msisitizo. Wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak, wallahi la in ji'ta alyahuda wan nasara bikulli mu'jizatin, wallahi kama utaamua ufanye kila aina ya muujiza, maana muujiza huwa ni kitu anachofanya mtume kwa amri ya Allah ili kisaidie uzito wa hoja kwenye anachokisema au anachokifanya. Hawa we hata uwafanyie muujiza gani watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, ala sidqika, muujiza utakaothibitisha kuwa wewe unachosema ni kweli. Fanya kila muujiza unaotaka ufanye utakaosaidia kuonyesha kuwa wewe taarifa unazotoa ni kweli. Fi amri alqibla, kuhusu ili agizo la kibla. Kwenye aya vitabu vyao maagizo yapo, taarifa zimeandikwa, lakini na wewe ufanye muujiza wowote usaidie kuthibitisha ukweli wa unachosema, ukweli wa maamuzi uliofanya na ukweli wa kilichoandikwa kwenye vitabu vyao. Fanya chochote utakachofanya. Matabauka, hawatokufuata hawa, wameamua kwa makusudi, hawakufuati. Matabauka ya Muhammad, hawatokufuata hawa ya Muhammad. Wala sallau ila qiblatika, na hata wakiswali hawatoelekea kwenye kibla chako. Maana madamu huyu ni mtume halali, katumwa kutoka mbinguni, katumwa kwa watu waliopo wote wa zama hizi, na wao wanalazimika wamfuate. Washakataa kumfuata, sasa atawafanyaje? Na kama watalazimika kumfuata, na wao agizo la kubadilisha kibla linawahusu, washapinga, atawafanyaje sasa? Kwa naambiwa hawa huna cha kuwafanya wakakukubali au wakakufuata. Kwa hivyo basi, wama anta bitabi'in qiblatahum, na wewe kuwa na maamuzi magumu, usiwafuate. Mambo yao watakayopanga yote waachie wenyewe, hayakuhusu. Usiwafuate, usifuate kibla chao, usende kwenye mwelekeo wao. Walasta anta bimutbi'in qiblatahum, na wewe hatukuruhusu kufuata kibla chao, huruhusiwi kuwafuata. Kama alivyoambiwa awaambie jamaa zake washirikina, lakum dinukum waliyadini. Na hawa ndo hivyo hivyo, lakum dinukum waliyadini, nyinyi fanyeni kimpango wenu na mimi nafanya kimpango wangu, fanyeni kivyenu na mimi nafanya kivyangu. Hawataki kukufuata na wewe usiwafuate. Wao watakuwa wana sera zao, dira zao, maadili yao na kila kitu chao, waachie, na wewe fata hivi ulivyopangiwa. Na wewe Muislamu popote ulipo, usiendeshwe na hawa watu. Wao wana yao, achana nayo. Wewe yako mengi umepangiwa yenye manufaa na dunia yako na akhera yako pia, usiwafuate. Wao hawataki kufuata ukweli, na wewe usifuate ya kwao, huruhusiwi. Walasta anta bimutbi'in qiblatahum, na wewe huruhusiwi kufuata kibla chao. Baada an hawalaka Allahu anha, baada ya kwamba Allah keshaleta oda, agizo la kukuambia huko usielekee tena, usiwafuate. Wa hadha liqat'i atma'ihim alfarigha, agizo hili aliloleta Allah zito ni kuwakatisha tamaa hawa watu wa kitabu, kwamba wao walikuwa wana intention ya kutaka hawa wanaomfuata Muhammad wawaendeshe wao, mipango wapange wao na hawa wote watekeleze. Kwa sasa hivi sisi ndo wamefanikiwa, hivi ndo tunafata mipango inayopangwa huko. Yatatoka maagizo New York, sisi tunatekeleza tu, ambiwa ya Umoja wa Mataifa hayo. Unaona, nyote mnatekeleza tu.
Mmekuwa kama mazombi. Kinachopangwa huko mnapangiwa nyinyi mfanye, na nyinyi mnapokea tu kila kitu, mnatekeleza. Wale waliokuwa na huyu kiongozi wao walikuwa wanabisha kweli kweli, walioambiwa hili hampaswi kufanya hawafanyi. Na ndio maana mpaka wamefikia mazingira wakaingia kwenye maamuzi magumu, kwamba lengo lao wakupotesheni, muachane na dini yenu, mfuate dini yao, aidha kwa hiari yenu au kwa nguvu. Sasa kwa hiari wala kwa nguvu hamtakiwi muwafuate, mkiwafuata nyinyi mmepoteza. Hii ni kuwakatisha tamaa. Hawataki kukufuata na wewe usiwafuate. Na nyinyi waumini, hawa hawataki kuja kwenu na nyinyi msende kwao. Haithu qalat alyahudu, tamaa yao iliyoashiriwa hapa ni pale waliposema Mayahudi, law thabatta ala qiblatina lakunna narju an takuna sahibuna alladhi nantadhiruhu. Moja kati ya propaganda walizozifanya Mayahudi, agizo la kufuata kibla limeshakuja, viongozi wa Kiyahudi wakamwendea Mtume wakamwambia hivi, law thabatta ala qiblatina, kama utathibiti kuelekea kwenye kibla chetu usikihame, lanarju an takuna sahibuna, tunategemea wewe utakuwa mwenzetu. Kwani tuna ugomvi gani? Tutakukubali, utakuwa wetu, fata tu kibla hichi hichi. Agizo lishakuja, elekea huku, wanamjia sasa, wewe maintain ile ile kibla yako ya zamani, tutakubaliana na wewe. Njama tu. Ndo maana ikaja kauli kali, kama utafanya hivyo utakuwa umedhulumu nafsi yako. Mwisho wa aya. Wamemwambia Mayahudi, na yeye akaonywa, hawakufuati usiwafuate, hawaelekei Maka usielekee Palestina kuanzia sasa. Wamemwambia ukielekea kwenye kibla chetu tunategemea kwamba wewe utakuwa wetu, utakuwa mwenzetu, tutashirikiana, tutakukubali kwamba wewe ndiyo yule mtume tunayemsubiri akhiri zamani. Lanarju an takuna sahibuna alladhi nantadhiruhu, kama utaendelea kukielekea kibla chetu sisi tutakuwa wenzako, tutakuwa tunajua kwamba huyu ndo yule mtume tulokuwa tunamsubiri. Taghrizan lahu alayhi salam, wanataka wamsababishie makosa. Kesha amrishwa hivi, wamfanye apinge amri aliyoamrishwa. Allah ambia hapana, usifuate kibla chao. Wama ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, na hata wao wenyewe kwa wenyewe watu wa kitabu hawaelewani, hawafuatani kwenye mambo mengi. Wakiamua hawa jambo, wengine wanapinga. Sasa kwa nini wewe wakulazimishe ufate tu? Yani inna nasara, hakika ya manasara wa Kristo, la yattabi'una qiblata alyahudi, hawafuati mwelekeo wa Wayahudi, hawaendeshwi na Wayahudi, wanayao wanayapa kipaumbele, wameyashikilia, wanayathamini. Kama anna alyahuda, kama ambavyo Mayahudi na wenyewe nao la yattabi'una qiblata nasara, hawafuati mwelekeo wa Kristo, wanao yao na wao walioyapa kipaumbele, wanayathamini. Kila mmoja anayo yake, anazo tunu zake. Sasa nyinyi kwa nini mnazo tunu zenu na nyinyi hamzithamini? Shikeni ya kwenu na nyinyi. Lamma bayanahum min aladawati, lima bainahum, hawafuatani kwenye vibla vyao au kwenye mielekeo yao. Lima bainahum min aladawati wal khilafi, kutokana na yaliyopo baina yao. Baina yao watu wa kitabu wenyewe kwa wenyewe hawafuatani kwa sababu kuna uadui na hiyo khilafu, wanatofautiana katika baadhi ya mambo. Kipaumbele cha Yahudi sio kipaumbele cha Mkristo. Kwa hiyo Mkristo hawezi kufuata kipaumbele cha Myahudi kwa sababu yeye anacho chake. Hawawezi kufuatana.
Kwa hiyo na wewe usiwafuate, wewe shika ya kwako, jitambue, wewe ni Muislamu, una dini iliyokamilika, haihitaji kuazimiwa wala kukopewa vitu mahala. Fata vya kwako na wewe vitukuze vya kwako. Kwa hiyo baina ya hawa watu wa kitabu pana uadui na khilafu kubwa. Lima bainahum min aladawati wal khilafi shadid, baina yao kuna uadui na khilafu kubwa sana, wanatofautiana kwenye mambo mengi ya msingi ya dini yao. Ma anna alkullu min bani Israil, pamoja na kwamba dini zao zote, asili ya dini zao, vitabu vyao na mitume wao wanatokana na Banu Israil. Isa ni Banu Israil, Musa Banu Israil. Injili imekuja kwa lugha ya Kiisrail na Taurati imekuja kwa lugha ya Kiisrail, lakini wakajikuta wako tofauti. Sasa wao wako tofauti na kila mmoja kathamini cha kwake. Wewe utathamini cha kwao vipi? Na wewe unavyo vyako vya kuvithamini pia. Sasa mwisho wa aya Allah akatoa onyo kali, wala inittaba'ta ahwaahum, ubinadamu ukikuzidi ukasema hawa watu wana nguvu, ili nitafute salama yangu niwaridhie katika baadhi ya mambo, kwa lugha zetu za kisasa yale yanayoitwa ya kimataifa. Unaona bwana, kuna mambo yanaitwa ya kimataifa. Kwa hiyo wewe, hili jambo la kimataifa, shika la kimataifa, na wewe unalo lako kubwa sana, ambayo hayo mataifa yanalikana kwako wewe ni muhimu. Ukilikataa hilo, wewe ushapoteza kila kitu. Wala in tabata ahwaahum, wallahi kama utafuata matamanio yao, ukafata maazimio ya akili zao, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya elimu yote hii uliopewa, una ufahamu mpana sana wa kufahamu ukweli uko wapi, halafu wafuate wao. Kama utawafuata baada ya ukweli huu uliopewa, baada ya elimu hii uliopewa, yani maana yake wala in farada wa qaddara annaka sayarathum ala ahwaihim, kama utapitisha maazimio ya maksudi ukaamua kwamba ufuate rai zao, ufuate maazimio yaliyotokana na vikao vyao, useme basi kwa hili nitalifata, niende nao uniformly, dunia iwe na amani, nisiwaonyeshe kuwapingapinga kila kitu. Ukiwafuata kwenye hili wakati ushapewa elimu na ufahamu wa kutosha, watabata ma yahuunahu wa yuhibbunahu, ukafuata yale wanayoyatamani na wanayoyapenda, baada waduhi alburhani, baada ya hoja zilizowazi ulizopewa, alladhi jaaka bitariqi alwahyi, ambazo hoja hizo zimekujia kwa njia ya wahi. Allah kakuteremshia ujumbe wake, kakupa maagizo yake, halafu uje uyadharau haya ya wahi kwa kutaka maridhiano na watu, ukae nao vizuri. Innaka idhan lamina dhalimin, ujue ukifanya maamuzi hayo wewe uko katika watu waliodhulumu nafsi zao, ushapoteza, ushalose. Yani takunu mimman irtakaba afhasha dhulmi, utakuwa wewe ni katika watu waliofanya dhulma ya wazi mbaya mno. Haya maagizo hayaji kilele mama, ukipenda utekeleze, usipopenda basi acha kibla hichi, elekea hichi huku. Ni agizo muhimu, linahitaji utekelezaji. Halafu useme hili kwa hili nitaacha, nitatekeleza mengine. Utakuwa umedhulumu nafsi yako, umefanya kosa kubwa. Walkalamu waridun ala sabili alfardhi wa taqdiri, maneno yamekuja kwa njia ya kwamba hii ni order, ni maamuzi ya Allah. Nchi hutoa maamuzi, ukasikia hii ni presidential order, amri kutoka Ikulu. Sasa ikulu yake yeye ishatoa maamuzi, aje ayadogoshe. Sasa basi kwa hili nitafanya vinginevyo kwa kutafuta salama. Hili ni agizo, sio hiari, ni amri ya lazima itekelezwe. Wa ila Kama hukutekeleza, fahashahu sallallahu alayhi wasallam, na hili halitegemewi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aagizwe na Mola wake asitekeleze, hili halitegemewi. Lakini mafunzo yanayopatikana kwenye onyo hili ni kwa akina maamuma wanaomfuata huyo mtume. Kwake yeye halitegemewi hili mtume aseme keshapewa agizo, awe ana khiari aseme hili Mola wangu atansame, gumu, nitaliacha, nitafanya mengine. Lakini taaluma ni kwa hao wafuasi. Utakapokuja kufanya uzembe kama huu, wewe umedhulumu nafsi yako. Hili kwa mtume asingelifanya, lakini min itba'i ahwa'i al-kufr al-kafara al-mujrimin, ni onyo kwa waumini wafuasi wa mtume kwamba haifai kwa mtu aliyeshika imani akataraji arudi vizuri kwa Mola wake afuate mambo yanayopangwa na yakatolewa maamuzi au maazimio ya watu wenye makosa. Unamjua huyu mtu ni mkosefu, yeye mahusiano na Mola wake sio mazuri, alafu yeye ndo akupangie wewe, akuamrishe ulipende alilokuamrisha na ulitekeleze. Jambo ambalo ukilitekeleza ushamuasi Mola wako wewe na Mola wake yeye. Yeye kaasi, alafu ukimfuata aliyeasi mnakuwa nyote ni waasi. Ni onyo kali. Ukifanya hivyo umedhulumu nafsi yako. Wa huwa min babi at-tahyiji lithibati ala alhaqi. Hii ni lugha ya msisitizo. Ukipewa jambo la haki unatakiwa uthibiti kwenye jambo hilo la haki, ulithamini na ulifanyie kazi. Unatakiwa uwe na uthubutu. Waislamu wale walomfuata mtume walikuwa wako vizuri, sio akina sisi tunayumbishwa kila siku. Aya inayofuata inasema alladhina atainahumul kitaba, hawa watu tuliowapa kitabu, tuliowashushia Taurati na Injili, yani alyahudu wa nasara, ni Mayahudi na Wakristo. Alladhina atainahumul kitaba, hawa watu ambao kwa wakati wao tuliwaletea kitabu, yaarifunahu, zoezi hili la kubadilisha kibla wanalielewa, limo humo kwenye vitabu vyao vyote. Alladhina atainahumul kitaba, hawa watu ambao tumewapa kitabu, alyahudu wa nasara, yaarifunahu, agizo hili la kuwa kutakuja kipindi kitabadilishwa kibla kwa huyo mtume wa mwisho, wao wanalielewa. Kama yaarifuna abnaahum, kama mmoja wao anavyowajua wanawe. Hata ukimwamsha usingizini, una watoto wangapi, anakujibu. Toa maelezo ya watoto wako, atatoa, anawajua. Kwa hiyo zoezi hili la kibla watu wa kitabu wanalifahamu fika kama wanavyowajua watoto wao. Yaarifuna Muhammadan, wanamjua Muhammad, maarifatan, kumtambua ambako lamtiraa fiha, hakuna shaka hata kidogo. Kwenye Qur'ani Suratu Safi kuna aya inasema, wa idh qala Isa ibn Maryama, kumbukeni. Na hii kumbukeni wanaambiwa Waislamu, lakini haswa wale ambao wana historia ya vitabu vilivyopita. Kumbukeni idh qala Isa ibn Maryama, aliposema Isa mwana wa Mariamu. Huyu ni miongoni mwa mitume wa Banu Israili. Isa kasemaje? Kasema, ya Bani Israil, enyi ndugu zangu wana wa Israili, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu, nimetumwa kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya mina taurati, sikuja kubadilisha chochote katika kitabu kilichotangulia cha Taurati ambacho mmeletewa nyinyi wana wa Israeli. Mimi nimekuja kuthibitisha kila kilichomo kwenye kitabu kilichotangulia cha Taurati. Pamoja na kwamba yeye kapewa chake cha Injili, lakini na Taurati pia alikuwa anaielewa, alikuwa anaifanyia kazi. Musaddiqan lima baina yadayya, nitaifanyia kazi, nitaithibitisha taarifa ya kitabu kilichopita kabla yangu. Lakini jengine nawaambia, Wa mubashiran, nimekuja kwenu kama ni mtoaji bishara, ninakutabirieni, ninakubashirieni, nakupeni taarifa ya awali, birasulin yati min ba'di, kwamba nikishaondoka mimi kwenye zama zangu za utume, nakutabirieni atakuja mtume mwingine, nakubashirieni atakuja mtume mwingine baada ya zama zangu mimi za utume, kuna mtume mwingine. Ismuhu Ahmad, jina lake anaitwa Ahmad, ambaye ndo Muhammad. Kwenye hivyo vitabu vilivyopita, na jina kaandikwa, wapi atazaliwa kaandikwa, historia yake itakuwaje, maisha yake ya utoto, ujana, mpaka kupewa utume, yatakayomfika kwa watu wake yameandikwa, wasifu wake wote kabla hajaja. Ndio maana Allah anasema wanamjua kama wanavyowajua watoto wao, taarifa zake zipo mapema. Alladhina atainahumul kitaba, hawa tuliowapa kitabu, min alyahudi wan nasara, mayahudi na manasara, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamtambua mtume huyu kama wanavyowatambua watoto wao. Yaarifuna Muhammadan, wanamjua Muhammad, maarifatan lam tiraa fiha, wanamjua ujuaji wa kutokuwa na shaka, hawana shaka hata kidogo. Jeuri tu ndo wanamkataa kwa maksudi, huyu ndiye lakini hatumtaki. Kama yaarifu alwahidu minhum waladahu maarifatan yaqin, kama ambavyo mmoja wao anaweza kumjua mwanawe ujuaji wa uhakika wa yakini, basi wanamjua huyu mtume. Sasa kumpinga kwao na sababu zao wenyewe binafsi nyuma ya pazia. Wa inna fariqan minhum, na hakika wengi katika watu wa kitabu, la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, tabia yao ni kwamba ukweli wanauficha na huku wanaujua. Hapa ni kweli, lakini tutafunika, tutawapoteza watu, tutawapa watu kitu kingine. Wengi wao watu wa kitabu, wa inna fariqan minhum, hakika ya wengi katika watu wa kitabu, la yaktumuna alhaqa, wanauficha ukweli, wa hum ya'lamun, hali ya kuwa wanaujua ukweli. Ni ajenda ya makusudi. Yani wa inna jama'atan minhum, kundi kubwa katika watu wa kitabu, haswa wale wasomi wataalamu wa dini kwenye dini zao, wa hum ruasauhum, hawa ndo viongozi wao kwenye dini, wa ahbaruhum, na wanawachuoni wao wataalamu waliosoma vitabu. Hawa wengi katika viongozi wao wa dini waliosoma vitabu, la yakhifuna alhaqa, wanaificha haki, wanauficha ukweli, wala yu'linunahu, hawaudhihirishi wakawasomea watu wao, wanauficha ukweli kwa maksudi. Wala yu'linunahu, hawaudhihirishi. Wayakhfuna sifata nabii, na wanazificha sifa za huyu nabii aliyetabiriwa, ma annahu man'utun ladaihim, pamoja na kwamba mtume huyu sifa zake zimewekwa wazi mbele yao. Biadhhari nuuti, sifa za wazi wazi, atakuwaje, atazaliwaje, ataishi maisha gani, atafanyaje, atafiwa na wazazi, yote wameelezewa, wanamjua vizuri, lakini wanamkataa kwa maksudi, kwa sababu zao, kama zile za Ibilisi. Amepewa amri hadharani akaikataa. Hoja zake anasema, huyu unayeniambia ni mheshimu, mimi ni bora kuliko yeye, ana khairu minhu. Kama heshima yeye ndo aniheshimu mimi, sio mimi ni mheshimu yeye. Inakuwaje hii dharau sasa tunaoneshana? Sasa badala ya yeye ni ukama kuniheshimu mimi hapa, mzee nipo for so long, mwambia mimi ndo nimheshimu yeye, inakuwaje? Yaani kama wewe hivi umefanya kazi mtumishi wa umma kwa muda wa miaka 20, anakuja dogo mmoja tu katoka university na degree zake huko, unaambiwa huyu ndo bosi wako. Unasema inakuwaje, heshima iko wapi? Yaani huyu ndo hichi ndo kibosi chenyewe, ndio ndo mwenye ujuzi na taaluma. Unaambiwa huyu ni kiongozi wako. Sasa wewe unabishabisha, bisha. Ni maamuzi. Kwa hiyo viumbe wanapinga maamuzi ya muumba wao kwa makusudi. Wanakuta sifa zake biadhhari nuti, ziko sifa ziko wazi kabisa kwenye vitabu vyao.
Alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, sifa ambazo wamezikuta zimeandikwa kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injil. Fahum yaktumuna awsafahu, wameamua watu wa kitabu kuficha ule wasifu wa huyu mtume, ana ilmin, pamoja na elimu walionayo. Wanaficha wasifu ambao wanaufahamu fika, kama walivyoambiwa, kama wanavyowajua watoto wao, na huyu wanamjua, wamemsoma siku nyingi. Yaktumuna awsafahu, wameamua kuficha wasifu wa huyu mtume, ana ilmin wa irfani, pamoja na elimu walionayo na utambuzi wa kina kabisa, wanamjua vizuri. Alhaqu min rabbik, Allah anamwambia mtume wake, ukweli ni ule utakaokuwa unapewa wewe kutoka kwa Mola wako. Usiutafute ukweli kwenye libraries na kwenye vitabu vilivyoko kwenye makumbusho ya kale. Alhaqu min rabbika, ukweli ni ule utakaokujia kutoka kwa Mola wako. Mola wako ndo anayesema kweli, sio watu walalamishi, wababaishaji. Alhaqu min rabbika, ukweli ni ule unaotoka kwa Mola wako. Fala takunanna minal mumtarin, unapopewa taarifa kutoka kwa Mola wako usizitilie shaka, hizo ndo kitu safi kabisa, sahihi. Sasa wewe unayo Qur'ani imesema mambo, unakuwa una mashaka nayo kwa sababu ya taarifa za hawa jamaa. Huku unaambiwa Adam kaumbwa na akili yake timamu, unakuja kuzubaika na taarifa za hawa, unasema binadamu mwanzo wake alikuwa sokwe. Sokwe labda alikuwa babu yake yeye. Ukweli ni ule unaotoka kwa Mola wako. Ukikuta humu kitabuni jambo, basi watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, maneno ya Mola wako yametimia, yako kamili, yako kamili kwenye ukweli, kwenye taarifa zinazotolewa ni ukweli mtupu. Na kama utakuta humu sharia hizi ndo sharia safi kuliko sharia yoyote, ni uadilifu mtupu sharia zake. Hala wewe kataa hizi ufate vya hao jamaa, utakuwa umedhulumu nafsi yako. Kwa leo inshallah tuweke hapo, alhaqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Ma auhahu Allahu ilaika, haya anayokupa Mola wako haya, ya Muhammadun, ewe Muhammad, min amri alqibla, katika amri ya kubadilisha kibla, wa dini, na maagizo mbalimbali yanayohusu dini, huwa alhaqu, haya ndiyo haki, haya ndio uyathamini. Fala takunanna minashakina, usiwe miongoni mwa watu wenye mashaka. Sasa mbona huku kumezungumzwa hivi? Hawa jamaa wao vitabu vyao vimesema hivi, vitabu vyao wamevirekebisha wenyewe vikubaliane na matamanio yao, wameviharibu. Walkhitabu lirasuli, aya maneno haya inamwambia mtume. Walmuradu, lakini muradi wa aya, ummatuhu, umma wake wote. Ujumbe kama anaambiwa mtume, lakini unaambiwa wewe unayekaa na msahafu ukaisoma hiyo aya, uichukue kwamba wewe ndo unaambiwa hayo maneno. Umefahamiana hivyo eh? Haya, tunaweka hapo, lakini turudie mara moja neno kwa neno inshallah. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika tunaona unavyotazama mara kwa mara juu, uso wako unavyoutazamisha juu mara kwa mara. Kuna jambo unaomba wewe. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi sasa tutakuelekeza kwenye kibla unachokiridhia. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, kuanzia sasa new order, agizo jipya, ukiswali elekeza uso wako Alkaaba. Wewe binafsi ukiswali kuanzia sasa elekeza uso wako Alkaaba. Wa haithuma kuntum, na nyinyi waumini wote wafuasi wake huyu mtume. Wa haithuma kuntum, popote mtakapokuwepo duniani hapa kwenye ardhi yenu hii, fawallu wujuhakum shatrahu, na nyinyi nyote mkiswali elekezeni nyuso zenu huko. Agizo limekuja linahitaji utekelezaji. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, na ili wala msiwe na mashaka nalo, hao watu wa kitabu wanajua agizo hili ni haki kutoka kwa Mola wao, wanafahamu, wameandikiwa, wana taarifa nalo.
Wama Allahu bighafilin amma ya'malun, wanapinga kitu wanachokielewa, lakini Allah hajaghafilika na wanayoyafanya. Wanayoyafanya watayakuta matokeo yake watakapokwenda huko. Wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin, kama utawapa watu wa kitabu kila aina ya aya, muujiza, ma tabi'u qiblatak, hata ufanye muujiza gani hawatofuata kibla chako hawa. Wama anta bitabi'in qiblatahum, na wewe hupaswi, hutakiwi kufuata kibla chao. Hawakufuati, usiwafuate. Kila mmoja afanye kwa vyake. Wama ba'dhum bitabi'in qiblata ba'dhin, hata wao wenyewe hawafuatani. Hawa hawawafuati hawa na hawa hawawafuati hawa. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, sasa wewe ukaja ukaamua kufuata rai zao, maazimio yao, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, baada ya elimu yote hii iliyokujia, ukawafuata baada ya kutambua, innaka idhan lamina dhalimin, wewe ukifanya hivyo itakuwa umedhulumu nafsi yako, utakuwa ni miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wale waliopewa kitabu wanamtambua huyu mtume kama wanavyowatambua watoto wao, wanamjua Muhammad kama mmoja wao anavyojua mwanawe. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, lakini tabia yao wengi katika watu wa kitabu wanauficha ukweli na huku wanaujua, wanajua kweli ndo hii, lakini sisi hatuitaki, tutawapoteza watu wafuate chengine. Alhaqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Siku zote elewa, haki ni ile iliyotoka kwa Mola wako. Kwa hiyo ukikuta haki imezungumzwa kutoka kwa Mola wako, usiwe miongoni mwa wenye kuitilia mashaka. Ichukue, ikubali 100%, ithamini na ifanyie kazi. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kidogo mwalimu.
Naam Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masuala machache.
Unakaa mbali sana na mimi, usikivu wangu sio mzuri. Nitakusikia huko.
Kwa mujibu wa maelezo ya darasa zilizopita, mitume mingi inaonekana ni Mayahudi.
Aha.
Mitume wengi ni Mayahudi inaonekana, sio?
Ni wana wa Israeli.
Hawa Waarabu walikuwa ni mitume wangapi? Waarabu mitume wangapi? Na la mwisho katika maelezo yaliyopita ukasema kwamba nasabu ya Bwana Mtume Muhammad pia inagusa mpaka kwa Nabii Ismail. Upande upi? Nifahamu.
Nimekufahamu. Haya. Haya maswali yako yote mawili nabii, sijajitayarisha kuyajibu, kwa hiyo nayaweka kidogo. Nikumbushe tutakapokuja kukutana tena inshallah. Utaridhika?
Nimefika.
Haya inshallah. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Sheikh, aya ilikuelekeza kwamba tuelekee nguzo zetu kwenye kibla, au sio? Kuna baadhi ya watu utakuta wanaswali lakini huu kibla ndio wanauangalia hivi. Sasa je, kuelekea hichi kibla ni huu uso au ni hivi ni nini? Unakuta wengine wanaswali lakini kuswalia wanaangalia kibla hivi. Au labda ni Palestina. Sasa je, kuelekea kibla ni ile kuangalia hivi kwa uso au
Sheikh anauliza kuangalia kibla, kuelekea kibla ni kupi? Kuelekea kibla vile ukisimama miguu yako miwili, vile vidole vya miguu viwe vimeelekea upande huo wa kibla. Na wajenzi wa misikiti hivyo wakijenga wanapima kutafuta kwa hapa tulipo Al-Kaaba iko wapi, ndo zinawekwa hizi alama, japo kuwa wengine kwa elimu zao wanasema haipaswi kuwekwa hii alama, lakini hata kusipokuwa na hii mihrab, hili jengo litakuwa limeelekezwa huku ndo kibla. Kwa hiyo wewe ukiswali unaelekea mzima mwili wako upande huo wa kibla. Hapa tukiswali tunaelekea huku. Kwa hiyo hapa imenyoshwa kwa mnasaba wa jengo letu, Kibla ndo huku, kwa hiyo unaelekea mzima mzima, vidole vyako vielekee huko, na ukisujudi hivi vya mikono vinaelekea huko, mwili wako huu uso uelekee huko. Lakini ukiswali unaambiwa muda wote ukiswali uso wako, macho yako yaangalie pahala unaposujudi, sio uelekee huku kibla kwamba macho ukodoe mbele. Macho yanaangalia pale uliposujudi, mwili wako huku mbele uelekee kibla. Ukiswali muda wote tangu takbiratul ihram mpaka salamu, usio unatazama huku na huku, macho uelekeze pale. Ukienda hivi rukuu unatazama pale, ukija juu macho yako hapa. Inakusaidia haya macho yasione vitu vingine vikakushawishi. Ukienda sijida unakwenda zako hivi hivi mpaka hapa na ugeuki, mwili ndo unaelekea kibla. Umenifahamu? Swali jingine la mwisho. Naam.
Shehe, mimi nauliza tu process ya Mtume kubadilishiwa kibla ama kubadilishiwa kibla ilianza baada ya hijra au kabla hijra?
Jana ulikuwepo?
Jana nilikuwepo.
Basi tulisoma jana baada ya hijra alipofika Madina, maana Madina ndo alikofaradhishiwa swala, sio Maka. Baada ya kufaradhishwa swala, na kabla ya kufaradhishwa swala walikuwa wanasali swala rakaatani bil ghadati wa rakaatani bil ashi, asubuhi rakaa mbili, jioni rakaa mbili. Lakini swala zao walikuwa wanaelekea Palestina mwanzo. Sasa baada ya kuhamia Madina alifanya hivyo, kaelekea Palestina kwa muda wa miezi 16 au 17. Jana tulisoma miezi 16 au 17, yani kama mwaka mmoja na nusu hivi walikuwa wanaelekea Palestina. Ndio ikaja amri hii baada ya muda huo Madina, baada ya hijra. Na kuna msikiti ambapo ukenda kuhiji, Allah akuwezeshe inshallah, wale watu wanaopeleka mahujaji wanamjua mle mwahala wa historia. Kuna msikiti unaitwa Masjidul Qiblatain. Hapo ndo ilikuja amri, aya hii ilishuka, Mtume anaswali, wakamuona wale maamuma wake kageuka tu katani, alikuwa kasali kaelekea huko Palestina, basi akapiga tu kama digrii 130 akaelekea mle mle kwenye sala, hakusubiri amalize aje afanye sala nyingine. Na maamuma wote wakajipanga kwa mujibu wa mwelekeo wake, wakamaliza sala yao. Tumesema swala la mwisho hili, au shei lako lina umuhimu, basi nitakupa nafasi ya upendeleo. Naam.
Salamu alaikum. Mimi swali langu liko katika aya tuliyopita jana hapa.
Aha.
Kuna baada ya mabadiliko ya kuelekea kibla, kuna watu walikuwa wanatiatia maneno ili kutaka kufanya hilo Mwenyezi Mungu kuwapambanua hawa watu waliomfuata mtume na wale mkamilifu na wale ambao waliokuwa na imani zao dhaifu. Je, hawa walio na imani dhaifu walirudi kwenye dini zao?
Kitendo hichi baada ya kutokea na zile propaganda za Mayahudi, wengine wale wageni katika Uislamu au ambao toka hapo walikuwa wanathamini dini zao, walikubali huyu jamaa mbabaishaji kweli, leo anatuamrisha hili, kesho anaamrisha jingine, si mtume chochote, wakamhama, wakarudi kwenye dini zao. Wengine wakaamua waingie kwenye dini nyingine. Wako watu wa Arabu ambao walipenda sera za Wayahudi wakawa Wayahudi, wengine wakapenda sera za Wanasara wakaingia kwenye Ukristo. Ushirikina ulikuwa hauna nafasi tena, kwa hiyo wakaona waingie kwenye hizo dini zinazoitwa dini kubwa kwa wakati huo. Au mwingine anaamua tu, sina haja ya dini, sina haja ya chochote, mimi akili yangu inanitosha, ataishi mwenyewe, pagani pagani tu. Ni athari ya matukio katika jamii, watu wanatofautiana. Sasa ni kitambulisho kwake yeye Mtume kwamba usione una kundi kubwa ukaona wote wananikubali. Hao watu wana mitazamo tofauti tofauti. Tuliposoma hii sura mwanzo tumeambiwa kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 5 Anaambiwa Mtume kutakuwa kuna watu wana imani kweli wacha Mungu. Aya ya 6 na ya 7 ambaye kutakuwa na watu wapinzani wa makusudi, makafiri. Hata wanaweza wakaelewa hii kweli, lakini wanasema hatuitaki, ndo kama hawa. Lakini kutakuwa kuna watu kundi la tatu waliozungumza kwenye aya ya 9, aya ya 8 mpaka aya ya 20, aya 12 wakazungumza wanafiki. Hawa ukizungumza wanakukubali, wanakupa tano, wanakuambia tuko pamoja mwanangu, haina shida. Lakini huku moyoni hawako kabisa na wewe. Umefahamiana? Sasa hawa ndo watu wabaya zaidi kuliko wale wanaojiexpose wakasema sisi hatukubaliani na wewe. Hawa wanasema tunakukubali lakini hawakukubali. Hawa ndo matatizo. Maana wewe utawakunjulia moyo wako, utawaamini, kumbe wanakuharibia hapa pembeni karibu yako na wewe. Umefahamiana? Jamii inakuwa iko hivyo, ina mchanganyiko wa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa ufupi, uwe makini na mambo yako, usimwamini kila mtu. Umefahamiana? Uwe makini kwenye mambo yako na usiwe unamwamini kila mtu mpaka ujiridhishe. Na kama uko kwa pahala pa maamuzi, usikubali kupokea kila taarifa. Wengine wanapika majungu wakawasingizia watu kesi kwa maslahi yao ya dunia. Usimwamini, huyu jamaa mzoefu wa kazi, anafanya kazi vizuri. Taarifa kila inakuja wewe unaifanyia kazi tu. Jiridhishe na wewe mwenyewe. Watu wanakuwa wana utata sana, watatanishi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.